Dimba la ugenini pale Tanzanite Kwaraa, matokeo kidogo yanaonekana kama hayajaridhisha.
Ndo moja wapo ya mchezo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata hiyo saa tulioipata Mungu katujalia kidogo, alhamdulillah, sio mbaya.
Hamkutegemea lakini.
Kweli hatujategemea tupate sare, tutegemea ushindi, lakini ndo moja wapo ya mchezo.
Ladack Juma Chasambi anasawazisha goli yeye mwenyewe.
Ndo mchezaji na akashafanya makosa, haina namna tena. Mchezaji wetu.
Wana Simba mjalizika kabisa.
Tumeridhika na alichokifanya mtoto wetu, kwa kweli tutafanyaje? Ni mtoto wetu lakini.
Dakika 9 za nyongeza anabadilishwa kipa, mnashindwa kulenga goli.
Hiyo tushakuwa na hatuna confidence tena. Kutokana na muda ushaenda, wachezaji wana pressure.
Mtani yuko juu pale kwa pointi moja.
Kawaida, acha akae juu, lakini bado anatuwekea muda wetu tu, bado tutaendelea kuongoza ligi.
Hamuoni ndo safari tena, ubingwa tayari ishaanza kunyong'onyea.
Hamna cha safari. Hamna, bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado.
Lakini mtani yuko akishakaa juu tulishakuwa tatizo.
Hamna kitu kama hicho, sio tatizo, bado kabisa. Yaani ubingwa mwaka huu. Afe kipa, afe mundu, afe na lazima.
Bwana, mambo vipi?
Bwana poa mkali.
Dakika 90 zimetamatika, zikaongezwa 9, kanyongea tena. Mtani anasare akiwa ugenini kule Tanzanite Kwaraa. Mlitegemea mtakuta matokeo kama haya? Maana ilikuwa kazi yenu kukaa kileleni kwa masaa 24 tu. Leo mtani ameshindwa kuwashusha.
Yaani ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Watoto wamelipa ule ubaya ubwela. Yaani ule ubaya ubwela wa Simba, watoto Fountain Gate wameulipa. Kwa sababu lile wamefunga goli la kubaka lile. Lile goli la kubaka kabisa lile. Wanashindwa kutongoza mtu kufunga goli zuri. Mara ndum imo, wanashangilia. Umeona watoto? Mungu anajua. Asante Mungu. Alhamdulillah. Yaani Mwenyezi Mungu ametenda miujiza. Hii ndio tulikuwa tunataka bwana. Bwana watoto goli gani ile? Watoto wamecheza mpira wanataka kuja kuwadhulumu goli lile. Lile goli lilikuwa la kubaka.
Sasa mupo juu pale kileleni kwa tofauti ya pointi moja, na leo mmetoka nyinyi ndio mnawashabikia Fountain Gate kwa spidi yote mwanzo mwisho, mupo juu kileleni pale.
Sisi tulijua watashuka tu wale. Pale sio walituwekea ile nafasi kwa muda. Ndio maana wajaenda Kilimanjaro, walikuwa Mlima Kibo. Yaani Kilimanjaro iko juu, Mlima Kibo iko katikati pale. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwenda wapi? Kilimanjaro. Kwa sisi tutakaa juu sasa hivi sisi upepo tu. Mtani karibu anga bwana kundu. Watu bwana, Mungu, asante Mungu, asante Yesu. Yaani mimi nakwambia kilichofanyika pale ndicho tulikuwa tunategemea, ndio muda wote sisi tulikuwa tunaomba dua lile. Refa akajifanya kuweka dakika chungu mzima. Sisi tulijua tu kama sio penalti itatokana kadi nyekundu. Ile kadi nyekundu ya nini sasa ile?
Lakini golikipa alikuwa anapoteza muda sana.
Sawa, si kwenda kumuonya kadi ya njano kashampa, alikwenda kumuonya tu. Anaona dakika zina anakwenda na kadi nyekundu. Sasa ile mipango. Lakini Mungu wa Simba ndio Fountain Gate.
Wana Yanga mna enjoy, wana Simba mmekasirika.
Yani burudani. Tulijua tu si atashuka yule, sawa. Sisi tulikuwa tunasema kama hajashuka tarehe 8 sisi tunamkanda tunakuja kukaa nafasi yetu. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amefanya miujiza yake. Hawa waweza watoto wa chekechea wale wewe.
Wanasema Ladack Chasambi amejifunga kwa sababu yeye ni Yanga, kwa sababu anapenda kuwasifia wachezaji wa Yanga.
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Ladack Chasambi alirudisha mpira vizuri. Kwanza ndo watu waliotoa assist ya goli. Yeye ndo katoa assist ya goli. Ile karudisha tu kule, bahati mbaya imetokea vile. Wasimlaumu mtoto wa watu yule. Kama hamtaki wamlete huku. Asituzingue sisi. Yule mtoto mtamu. Yeye unaona yeye alipotoka unaona kuna nini? Hapo kulikuwa hamna mishemishe, watu wanabutuana pale mpira baada ya kufunga wanajigonga wenyewe wanatoa nje. Umeona? Ladack Chasambi ndo alikuwa mimi ndo ni mtoto nayemuogopa pale Simba kuliko mchezaji yoyote pale Simba. Alipotoka nikasema alhamdulillah Simba wapati tena goli.
Pimpin Kamara anapoteza clean sheet.
Yule tena atakuwa pini zile za kufungia nepi za watoto tena yule. Yule ni pini zile za kufungia watoto nepi zile. Hamna kitu mle, baraka nywele tu rasta zile kazifuga huku nywele kama mtoto wa kike anatusumbua sisi. Sisi wa kutusumbua sisi. Yaani tumeshakaa juu pale mwanangu. Yaani pale sisi hatushuki. Yaani furaha.